Kama Yesu yu pekee, yu pekee. Kulinda Yesu ni mwaminifu, yu pekee, yu pekee. Atawakubali wahalifu, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu aliwashinda zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Alipelekwa we Mwokozi, yu pekee, anatutayarishia enzi. Pekee, Yesu, ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Kulinda, Yesu ni mwaminifu, yu pekee, yu pekee. Atawakubali wahalifu, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Alipelekwa we Mwokozi, yu pekee, yu pekee. Anatutayarishia enzi. Yu pekee, yu pekee, Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuheshimu asubuhi ya leo. Tunakutukuza kwa neema kubwa umetupatia kufikia wakati huu. Tunakupea sifa na ibada kwa sababu ya Jumapili ya leo, Jumapili ambao umeandaa tukaweze kukutanika tena, hata kama hatukutaniki kwa watu ukikundi, lakini kupitia Roho Mtakatifu tunaunganika pamoja tuweze kulitangaza neno lako na kuleta ujumbe ambao umeandaa siku ya leo. Naomba kwa kila anayesikiliza ujumbe huu, moyo wake upate kufunguka, roho yake ipate kutumainia na apate matumaini ndani ya Kristo Yesu. Tunakuheshimu kwa sababu ubali huu umetuleta, umelinda taifa letu, umetupa amani, hata kama janga linazidi ama linaonekana kama linataka kujitukuza. Wewe Mungu umekuwa Mungu kwa vyote na umekuwa Mungu ambaye ana uwezo. Tunakuheshimu tunapolitazama neno lako, tupe mwelekeo na tuweze kubarikiwa siku ya leo. Kwa jina takatifu la Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo siku ya leo Tuna nafasi ingine ya kulishiriki neno la Mungu katika ibada yetu ya Pasaka. Hii ndiyo jambo la maana sana katika maisha ya Mkristo, kwa sababu tunapotafakari mambo ya kufa na kufufuka kwa Kristo, haya ndiyo inaleta matumaini kwa kila muamini. Na kama hakuna tukio kama hili lingetukia, basi hatungekuwa siku ya leo tunasema tunao wokovu. Na kwa hivyo hata kama imekuwa ni Pasaka ambayo haijawahi sherehekewa kwa njia hii, tunashukuru Mungu kwa sababu uhai wa Mungu bado unaenea. Yeye hajafungwa na mambo yale yanayotokea, yeye hajakuwa chini ya utawala wa dunia hii, lakini anabakia akiwa Mungu mweza wa vyote, na yeye habadiliki, kwa sababu neno lake linasema vile alivyokuwa jana ndivyo ako leo na hata milele atakuwa hivyo. Kwa hivyo siku ya leo tunataka kulishiriki neno kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu, mlango ni wa 20, na tungetaka kushiriki neno katika mstari wa 19, na tusikie vile neno la Mungu linasema. Maandiko inasema hivi: ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe nanyi, iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawafufia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Bwana alibariki neno lake. Tunapofikiri ama tunapotafakari juu ya Kristo siku ya leo, ningetaka tu kushiriki juu ya uwezo ule ulioletwa na kufufuka kwake. Katika ile taarifa alikuwa akitoa kila wakati, alikuwa naambia wanafunzi wake ya kwamba kuna siku itakuja na yeye atakuwa ameingia katika ile tukio la kufa, na akasema nitauweka uhai wangu chini na kisha baadaye nitarudi niupokee. Na wanafunzi wake hawakuwa wanaamini, lakini leo tunaona imeshatimia kama vile alivyotabiri. Na Biblia inasema katika siku ya Ijumaa akashikwa na akapelekwa na akaangikwa msalabani. Siku ya leo tunaangalia siku ile inaitwa siku ya ufufuo, siku ambaye anafufuka kutoka kwa wafu. Na tunapotafakari mambo haya, kuna watu wengi wanaichukua tu kama ni jambo la kawaida. Wengi husherehekea kama ni jambo tu linatokea kikawaida. Lakini ukiangalia katika kimaandiko, kufufuka kwa Yesu Kristo hakufufuka kwa njia ya kawaida. Maandiko inasema alifufuka akibeba uwezo. Maandiko inasema lazima nishati angelienda kuzimu, nishati angelienda ili ang'eng'ane na shetani. Lakini siku ya leo maandiko inaonyesha akiisha fufuka, na ikawa jioni siku ile aliyopofufuka, maandiko inasema akawatokea wanafunzi wake. Hakuwatokea kama kawaida, lakini aliwatokea ili awape matumaini tena. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba walikuwa wamejifugia mahali, walikuwa na hofu kwa sababu giza ilikuwa imetawala, walikuwa wanaogopa kile kitatokea katika Wayahudi. Lakini Biblia inasema hata kama hofu ilikuwa imetanda, haikuzuilia yatendeke yale yaliyokuwa ameyasema. Na maandiko inasema hakufufuka kwa uwezo wa kawaida. Haleluya.
Alifufuka katika nguvu zilizoleta matumaini kwa yeyote aliyekuwa hapo karibu. Na jambo la kwanza inasema ya kwamba alipowatokea, kitu cha kwanza aliondoa hofu ndani yao. Kwa hapo alipowafufia, Biblia inasema aliwaambia amani na iwe nanyi. Last week nilisema ya kwamba tunaishi katika mazingara ya hofu. Tunaishi katika mazingara ambao dunia imeangamizwa na maumivu na mambo ya corona. Kila asubuhi mtu anaamuka akiwa na hofu. Wale wanaolala wanalala na hofu. Lakini maandiko inasema ya kwamba wanafunzi walikuwa wamekaa katika yale mazingara siku mbili tatu ama siku mbili mbele, walikuwa wamekosa matumaini. Walikuwa wameona kama yale walikuwa wameyatumainia imekwenda, kwa sababu hawangeamini Yesu angekufa, hawangeamini yeye angeteswa, hawangeamini yeye atawekwa kaburini. Haleluya! Lakini Biblia inasema hata kama ilifanyika, lazima ingetimia yale yaliyonenwa na manabii, lazima yangetimia yale aliyoyatabiri, na akasema I will awake again, nitaamuka tena, na sitaamuka tu kwa uwezo wa kawaida, nitaamuka na mamlaka ya kuleta wokovu katika dunia nzima. Haleluya! Na ndiposa alipowafifia akasema, jambo la kwanza, pokeeni amani. Amen. Nami nasema na kanisa leo, nasema na kila mmoja anayenisikiliza ya kwamba kufufuka kwa Yesu kunachangia kuleta amani. Yeye aliye na hofu, yeye ambaye anaona kama kesho hataiona, yeye ambaye anaona kama anaweza anguka wakati wote, amani iwe nanyi. Haleluya. Na hakusema mara moja, aliyarudia hayo maneno pia, aliyasema mara ya pili. Jambo lingine alipolifanya, alipowachangia ile amani, maandiko inasema ya pili, alipowafufia mara ya pili, aliwapatia Roho Mtakatifu. Mara ya kwanza alisema wawe na amani, mara ya pili akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Amen. Kwa sababu gani? Hatuwezi safari hii bila msaada wa Roho Mtakatifu. Hawange tafsiri ni nini kinachotendeka kama Roho Mtakatifu angeingilia kati. Watu walio na hofu, watu ambao wameshanganyikiwa, watu ambao hawaelewi itatokea nini kesho, watu ambao hawaelewi kesho kutakuwa nini, wanahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo Yesu, jambo la pili, akahakikisha amewapatia Roho Mtakatifu. Amen. Na kwa hivyo ni furaha leo kujua ya kwamba kufufuka kwa Yesu kuna mambo kadhaa inashagia katika maisha yetu. Na kama wewe hauna amani, siku ya leo unatakiwa upate amani. Hata kama umeungua, hata kama umeonewa na ibilisi, pokea amani katika jina la Yesu. Natangaza amani kwa dunia nzima. Natangaza amani kwa wale wanaoungua. Natangaza amani kwa wale wameonewa na ibilisi. Jambo la pili nasema kwa kanisa ambalo ni wao wanashuhudia na wanaelewa maneno haya. Hawa walikuwa wanafunzi ambao walipokuwa wameshanganyikiwa, baada ya kupokea amani akasema kipindi hiki lazima mpokee Roho Mtakatifu. Haleluya. Si wakati wa kuenenda na mwili. Huu si wakati wa kutafsiri mambo kimwili. Tunaona dunia yote inatafsiri mambo haya kimwili. Tunafanya mambo yale yaliyo ya kawaida, lakini kuna nafasi imebakia ya Roho Mtakatifu kuchukua nafasi yake katika mambo haya, kwa sababu kanisa la Kristo limeachwa mikononi mwa Roho Mtakatifu. Na Yesu akawaambia pokeeni hiyo Roho Mtakatifu. Haleluya. Jambo la tatu, akawapa kitu kinaitwa mamlaka. Baada ya kuwafufia Roho Mtakatifu akawaambia sitawaacha hivyo tu, nimewapa mamlaka. Akasema kuanzia leo yeyote mtakayefugia dhambi atafugiwa, na yeyote mtakayefungulia atafunguliwa. Napenda kutangaza ama kutafakari juu ya kile kilichochazaliwa na kufuka kwa Yesu Kristo. Miungu ile ingine yote iko makaburini, maroho yale mengine yote yanaweza jiinua, yote yako kaburini, lakini Kristo hayuko kaburini tena. Kristo ameshafufuka. Kristo ameshaamuka kutoka usingizi wa kaburi. Na Biblia inasema hajafufuka tu ili tusemage amefufuka.
Amefufuka ili tupokee mamlaka ya kufungua ulimwengu huu kutoka kwa dhambi zao.
Amen.
Ulimwengu umekosea Mungu, ulimwengu umekadhabisha Mungu, ulimwengu umeleta aibu mbele ya Mungu. Lakini wakati wanafunzi wamepewa hii mamlaka, wana uwezo wa kufungulia hawa watu dhambi.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
We have the power to release or kuachilia neema ya Mungu juu ya taifa kama la Kenya.
Amen.
Tunao uwezo ule tumepewa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hata kama dhambi zimekita mizizi, hata kama watu wameasi Mungu, hata kama watu hawapendi Mungu, tumeshuhudia of late watu walikuwa wameenda mbali, watu hawakuwa wanahitaji Mungu tena kibiashara, watu hawakutumainia Mungu tena, waliona nguvu zao zinaweza fanya kazi. Lakini mamlaka yale Kristo alipea wanafunzi, anasema hatijawapatia tu Roho Mtakatifu, lakini chukueni mamlaka ya kufungia ulimwengu dhambi na kuufungulia.
Amen.
Amen. Na kwa hivyo kanisa siku ya leo tunao uwezo wa kutangaza msamaha wa dhambi katika dunia nzima.
Amen. Amen.
Twaweza simama na tuunganike pamoja kama waamini, tuseme dhambi haitatawala tena. Tuseme Bwana njoo utusamehe makosa. Tuseme njoo uwasamehe viongozi wetu. Tuseme Mungu njoo na usamehe wale hawajui vile wanalolifanya, kwa sababu hii ndio maana ya kufufuka kwa Kristo. Hakufufuka tu kwa kawaida, lakini alishipua uwezo ndani yetu. Siku moja Paulo alisema ya kwamba katika Wafilipi 3:10 akasema, sitaki kujua yeye tu peke yake, lakini nataka kujua yeye hata zile nguvu zilizomfufua kutoka kwa wafu. There is power in resurrection.
Yes.
Na kila muamini lazima aelewe hii maneno. Si kuimba tu tunaimba wimbo. We are not just singing about Easter and the Good Friday or Good Friday and the Easter Monday. We are talking about power. Tunaongea juu ya nguvu, na hii ndio nguvu italeta matumaini katika hii dunia. Hivi karibuni tutashuhudia uwezo mkubwa wa Mungu. Hivi karibuni tutashuhudia mamlaka makubwa ya Mungu, lakini lazima tuichukue yale mamlaka na tuelewe kwetu kama Wakristo si jambo tu la kawaida. Yesu amefufuka.
Amen.
Na kama alifufuka, jambo la mwisho ni ya kwamba alitupea matumaini ya kwamba hata nasi tukifa tutaweza fufuka tena.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
His resurrection is giving us hope. Praise the Lord. Ya kwamba we will not just rest at the grave. There is hope beyond the grave. Na hapo ndipo anasema ya kwamba akawaonyesha mikono yake, akasema ni mimi mliyeona nikisulubishwa, ni mimi mliyeona nikiwekwa katika kaburi, lakini mimi nimerudi katika uhai.
Amen. Amen.
Kanisa, hebuni niwaambie ya kwamba matumaini yetu iko zaidi ya kile tunachokiona.
Amen.
Matumaini la kanisa liko zaidi ya mtu akiwekwa kaburini. Tumaini la watu wa Mungu liko zaidi ya kuimbiwa wimbo ya kama kutakuwa kuzuri kuzuri. You have a hope in Jesus Christ. Na ndiposa jambo hilo la mwisho ya kwamba kufufuka kwake, wanafunzi walitiwa moyo, walijua yale maneno wanayohubiri si ya bure, walijua yale walioiamini si ya bure, walijua yale yaliyozungumza na wao si ya bure, na akajua ya kwamba hivi karibuni kama watalala, siku moja watafufuka hata wao.
Yes.
Na hivyo ndivyo siku ya leo tunawapa matumaini watu wa Mungu ya kwamba hata siku moja kama itafika nasi tulale, tuna matumaini ya kwamba tutamuona Mwokozi. Tuna matumaini ya kwamba tutafufuliwa tena katika Kristo Yesu. Hii ndio tu tofauti wa pekee katika injili ya Kristo. Zile injili zingine zote hazina ufufuo. Zile injili zingine zote zinaishia kaburini. Zile injili zingine zote zinaishia katika matumaini ya jambo fulani. Lakini injili katika Kristo ina matumaini zaidi ya kifo.
Amen.
Haleluya. Na ndiposa nataka kumwagiza kila muamini, hakuna mtu ana haki ya kuogopa.
Hallelujah.
Kila mtu apate amani ya Mungu ndani yake. Kila mtu apokee Roho Mtakatifu.
Amen.
Kila mtu aelewe ana mamlaka. Na kila mtu ajue kuna matumaini baada ya hii maneno yote. Haleluya. Hata kama janga litaendelea, hata kama litaisha, hata kama kutakuwa namna gani, we have a hope in Christ Jesus.
Yes.
Praise the Lord. Na kwa hivyo siku ya leo ni siku ya matumaini makubwa sana.
Amen.
Kristo anapofufuka, hebu na tuamini Mungu kufufuke mambo mengi.
Mambo mazuri. Haleluya.
Amen.
Kifo ishindwe na uzima wa Kristo. Shetani aweze kukosa nafasi katika maisha ya vijana wetu.
The name of
Shetani ashindwe katika ile mataifa haimwamini Mungu.
Yes.
Siku ya leo dunia yote ione mwisho wa kifo katika jina la Yesu.
Amen.
Kifo ya korona inaisha leo katika jina la Yesu.
Yes.
Laana za magonjwa zinaisha leo. Uhasama wa kijamii unaisha leo. Wakati Kristo anafufuka, ameasha yote huko, ameasha uovu wote huko, ameshusha nguvu zote za giza mahali pale, na katika ufufuo wake.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ni amani na kushangilia Yesu, ni amani na kufurahia Mwokozi.
Yes. Amen.
Tuna haki ya kuishi tena, hatujaamini bure. Haleluya.
Amen.
Hatujatumainia bure. Tumaini letu lina uhai katika Kristo Yesu.
Amen. Yes.
Tumaini letu linaweza kuenda mbele na kuzidi yale tunayoyaona. Na kwa hivyo siku ya leo, hebu amini haya maneno na uyatumainie.
Amen. Amen.
Yahifadhi katika moyo wako na yatakuwa hazina ndani ya moyo wako katika jina la Yesu.
Amen.
Naomba tuweze kuabudu ili tuombe. Ningotira maitho makwa na igũrũ, okũrĩ we mũheani wa muoyo. Oe oe kũrĩa riũa riumaga, ngathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie. Nĩngũtira, nĩngũtira maitho makwa na igũrũ, okũrĩ Baba, ni asante kwa neema yako na neno lako takatifu. Asante kwa tumaini ndani ya waamini. Ninaomba uponyaji wa dunia nzima. Ninaomba matumaini kwa waamini. Ninaomba ulinzi kwa kila mmoja kulingana na neno lako. Ufufuo wako ufanye kazi, nawe Kristo uendelee kutukuzwa. Tunakuabudu kwa sababu kila mtu atapata amani na atabarikiwa. Kwa jina la Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Amen.